Safi mtazamaji, taifa la Marekani limeweza kutoa vikwazo vya kusafiri hapa nchini Kenya kwa raia wao ambao wapo katika taifa la Bwana Ruto la Kenya, kwa kile ambacho wanasema kwamba hali ya usalama imeweza kukaa tete baada ya maafisa wa polisi pamoja na Wakenya kuweza kuuawa upande wa Lamu. Sasa swali ambalo nauliza, serikali inaacha kuchunga Alshababu wasiingie nchini, lakini kipindi cha maandamano maafisa zaidi ya 4,000 wanamwagwa kwa barabara. Karibu mtazamaji, tuweze kuchambua kile ambacho Marekani imeweza kusema kuelekea kwa raia wao ambao wako hapa nchini. Kuna raia wao ambao walikuja kama tourist, kuna raia wao ambao wameweza kukuja hapa nchini na kuweza kufungua makampuni mbalimbali, yaani wawekezaji. Na ni kipi ambacho wameweza kusema? Ni kipi ambacho wameweza kusema kuhusiana na mashambulizi hapa nchini? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Eagle 8. Mtazamaji, hujaweza kukosea kuweza kubonyeza video hii na kuweza kuitizama kipindi ambapo unaendelea mtazamaji wangu kutazama ili uweze kupata makala kama haya kila siku. Tafadhali kile ambacho nakuomba, chukua sekunde yako moja upande wa kulia uweze kusubscribe, alafu pia uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell, uweze kugeukia katika mkono wa kushoto. Kuna mahala ambapo wameweza kukuandikia kama like, uweze kulike mtazamaji wangu video. Kisha mtazamaji, ukitaka watu wengi waweze kupata ujumbe huu kwamba Marekani imeweza peana vikwazo vya kusafiri kwa raia wao hapa nchini, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kushare kuelekea kwa groups nyingi ambazo uko nazo mtazamaji wangu. Jina langu jinsi ambavyo nilikuambia ni Mr. Eagle 8, kipindi ambapo unaendelea mtazamaji wangu kukomenti, tafadhali tujuze eneo ambalo upo. Kama upo ndani ya +254 tujuze mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya tujuze taifa ambalo upo. Straight out mtazamaji, US issues new security alert for Kenya. Yaani Marekani imeweza kupeana mtazamaji wangu honyo la kusafiri kwa raia wao hapa nchini, hata wa Kenya wenyewe. Wachana na raia wao, hata wa Kenya wenyewe hapa nchini. Unaweza kunielewa? Je, ni kwa sababu gani? Ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya Marekani kuweza kufanya hivyo? Jinsi ambavyo unaona hapo, the US government has issued a travel advisory for Kenya, advising its citizens to avoid traveling to specific areas in the country due to increased security threats. Mweza kuona Marekani imeweza kuwazuia raia wake kutosafiri katika maeneo kadhaa kadhaa hapa nchini kutokana na kwamba pameweza kushuhudiwa malipuzi na mashambulizi ya hivi karibuni. Kuna kanda ambayo nimeweza kukundia hapa chini. Unaona hii video ambayo unatazama, chini yake kuna maafisa wa polisi ambao waliweza kuuawa wengi zaidi. Kwa hivyo kitu hicho kimeweza kuchochea Marekani kuweza kutuma onyo kali. Mtazamaji wangu umeweza kunielewa. Tumeweza kuona upande wa Lamu, upande wa Turkana, Alshababu wakiwa wanashambulia huku wakiwa wanatoa honyo kwamba wanataka kuelekea State House, aidha ikawa State House ya Mombasa ama ikawa State House ya Nairobi. Mnamo wiki iliyopita tuliweza kuona hawa majambazi waliweza kuzuia ndege ya Bwana Ruto upande wa Lamu kutua, na unaelewa mahala hapo ndipo maafisa wa polisi wameweza kuuawa wengi zaidi. Umeweza kunielewa mpenzi wangu? In a statement issued on Monday, July 31st, the American State Department warned Americans against traveling to the north eastern counties of Mandera, Wajir and Garissa, citing a rise in kidnapping and terrorism cases in the region. Mweza kuona Amerika imeweza kuonya wale raia wao ambao wako hapa nchini kutotembelea maeneo kama vile Mandera, Wajir, Garissa, kwa kile ambacho wameweza kusema kwamba kuna utekaji nyara wa unakuta kwamba ni hawa raia ambao wameweza kukuja hapa nchini maybe kama watalii, wawekezaji, wanatekwa nyara, alafu hawa watekaji nyara wanaanza kuitisha pesa. Kitu hichi Kimeweza kunikumbusha mnamo mwaka 2010, I think, kama si 2009 ni 10, kipindi ambapo hayati Mzee Mwai Kibaki aliweza kuachilia maafisa wa polisi kuweza kuelekea upande wa Somalia kuweza kupambana moja kwa moja na Al-Shabaab. Ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha? Kuna raia wa Marekani ambaye aliweza kukuja hapa nchini, mtalii, akaenda kutembelea maeneo haya ambayo yameweza kutajwa hapa. Kipindi ambapo anaendelea kutembelea akaweza kutekwa nyara na akaweza kusafirishwa kuelekea Somalia. I think aliweza kupatikana akiwa ameuawa, mtazamaji wangu, lakini ndio maana unaona Marekani imeweza kuamua kwamba ni heri iweze kutoa onyo la mapema raia wao wasije wakasafiri kuelekea maeneo kama hayo. Additionally, the State Department cautioned against traveling to coastal counties, specifically Tana River County, Lamu County, and certain parts of Kilifi and Malindi counties, also due to risks of kidnapping and terrorism. Umeweza kuona tena wameweza kuongeza maeneo mengine ya pwani. Umeweza kunielewa mpenzi mtazamaji? Ameweza kusema kwamba maeneo ya pwani kama vile Tana River County, Lamu County pamoja na maeneo kama vile maeneo chache chache ya Kilifi na Malindi. Moso, eneo ambalo linafahamika kama Lamu County ambapo maafisa wa polisi wameweza kuuawa wengi zaidi, na serikali iweze kukuambia hilo. Rigathi Gachagua, not Rigathi Gachagua, Kithure Kindiki aliweza kusema kwamba wameweza kuwaua maafisa 60, yani Kithure Kindiki aliweza kusema kwamba wameweza kuwaua watu 60 ambao ni wa Al-Shabaab. Kitu hicho kikaweza kukasirisha Al-Shabaab na kuweza kuachilia kanda ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba wameweza kuwaua maafisa wengi kabisa ambao walikuwa wanawatafuta katika msitu wa Boni. Kuna kanda ambayo iko hapa chini, mtazamaji wangu, ikiwa unataka kuitazama teremka hapo chini uweze kuangalia information hiyo. Instructively, the State Department advised its citizens to consider carefully whether to use the Likoni ferry in Mombasa due to safety concerns. Unajua kuna Likoni ferry inataka kubomolewa, by the way. Hiyo iliweza, kuna chapisho fulani nilikuundia ambalo liko somewhere hapa chini, inaonyesha kwamba waliweza kutumia kitu kama bilioni 1.9 bilioni, sio milioni, bilioni kujenga feri hiyo, na sasa hivi inapaswa kubomolewa. Inasemekana kwamba ina yumba yumba. Kwa hivyo pia Marekani wameweza kuonya wananchi wao wasije wakatembelea maeneo kama hayo ya Likoni, huenda daraja hilo likaporomoka kipindi ambapo wanatembea. The foreign power also advised its citizens against traveling to Turkana County, particularly the road from Kainuk to Lodwar, citing frequent occurrences of crime and armed robbery. Unaweza kuona tena wameweza kuwaonya mtazamaji wangu kuelekea upande wa Turkana na kuweza kuambia kwamba kule inaonekana kwamba kuna majambazi upande huo. Hawakuweza kuishi hapo, wakaweza sasa kuvuka mpaka Nairobi, wakaweza kuwaonya tena. Likewise, the State Department urged its citizens to exercise caution when considering travel to the Nairobi neighborhoods of Eastleigh and Kibera over the prevalence of violent crimes such as armed carjacking, mugging, home invasion and kidnapping, which it said occur frequently. Vilevile wameweza kuwaonya wasije wakatembelea maeneo kama vile Eastleigh pamoja na Kibera kwa sababu upande huo waliweza kusema kwamba huwa panashuhudiwa na mambo kama vile wizi, kutekwa nyara, mambo kama hayo, mtazamaji wangu. Further, the State Department advised Americans to be cautious when traveling to specific areas of Laikipia County due to criminal incursion and ongoing security operation. Mweza kusikia vile vile, yani ni kana kwamba Kenya nzima hawakuweza kuishia hapo. Utasikiliza ambako utaweza kushangaa. The US complained that terror attacks in Kenya occur with little to no warning and often the attacks target foreign government facilities, tourist locations, transportation hubs, hotels, hospital, shopping malls and places of worship. Mweza kusikia Marekani wameweza kuambia kwamba Kenya huwa mashambulizi yanatokea bila kupeana hata warning. Kwa hivyo akaweza kusema kwamba mashambulizi haya haswa huweza kutekelezwa kwa maeneo kama vile katika mashirika ama ofisi za nchi za ng'ambo, maeneo kama vile tourist attractions, transportation hubs kwa magari, wakaweza kusema kwamba kwa mahoteli ama mikahawa, shopping malls, unakumbuka Westgate mtazamaji wangu, pamoja na maeneo ya kuabudu. Hawakuweza kumalizia hapo. Additionally, the US warned of demonstration in the country, especially in Western Kenya and Nairobi. The demonstrations the American government observed tend to be caused by economic and political instability. Yaani mpaka kipindi ambapo baba ameweza kuamua wacha kwanza tutulie kidogo, wao wanasema eti kwamba waweze kujihatari kwa sababu taifa la Kenya liko na maandamano. Sasa nashangaa hayo maandamano yako wapi? Wewe umeweza kuyaona? The State Department advised its citizens to stay in location frequented by Westerners and not to physically resist any robbery attempt. Umeweza kuona, yani wanawaambia waweze kukaa penye wazungu pamoja na wale ambao wanatoka rubaa za kimataifa, mahala ambapo wapo wasije wakatoka kuelekea kwingine. Alafu iwapo wataweza kuporwa, wasije wakakataa, wapeane kile ambacho wanafanya nini, wanaitishwa ili wasije wakauawa. Americans were also advised to monitor local media for breaking events and be prepared to adjust their plans and make contingency plans to leave the country. Umeweza kuona? Yaani wanawaambia wawe wakiangalia matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Wakiona mambo imeweza kukaa mbaya, wachomoke waende kwao. Sio mimi nimeweza kuyasema, mpenzi mtazamaji. This is the second time in 2 weeks the US is issuing a travel alert for Kenya. On July 25th, American government issued a security advisory to its citizens ahead of vigil organized by the Azimio la Umoja wa Kenya to honor victims who died in anti-governmental protest. The State Department warned that the event had the potential to turn violent. Ama umeweza kuona mtazamaji wangu. Kwa hivyo hili ni taifa la Marekani ambalo limeweza kuonya Kenya na wameweza kuwaambia kwamba wawe tayari kwa tukio lolote. Iwapo wakiona mambo si mazuri, wapande ndege na kuweza kufanya nini? Kutokomea kwao. Ni kitu gani kimeweza kuchangia mpaka tumeweza kupata hii advisory ama security alert? Moja ni insecurity. Insecurity, maafisa wa polisi badala ya kuweza kuchunga borders wanakuja kuchunga maandamano. Kipindi cha maandamano unashangaa maafisa wa polisi wengi wengi wametolewa wapi, wamejazwa jijini Nairobi, lakini kipindi cha mashambulizi unashangaa au maafisa wa polisi wako wapi? Mfano kama haya mashambulizi ambayo yaliweza kufanyika Lamu, katika kaunti ambayo umeweza kusikia ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeweza kuwekwa kwamba ni maeneo hatari. Tuliweza kuona mpaka bibi ya MCA aliweza kufariki pamoja na dereva baada ya Al-Shabaab kuweza kushambulia magari, wakaweza kuua maafisa wa polisi kwanza, maafisa wa polisi ambao walikuwa wanasindikiza MCA. Umeweza kuona mtazamaji, baada ya kuweza kumuua, alafu ripoti baadaye ikakuja kutolewa na Kithure Kindiki eti kwamba wale majambazi wote wa Al-Shabaab eti wameuawa. Kidogo kidogo tukaweza kuona video ikitolewa na Al-Shabaab kwamba wameweza kuwaua maafisa wa polisi ambao walikuwa wanawatafuta. So iwapo Bwana Ruto ataacha haya mambo ya kuenda kushughulika ama kuchukua maafisa wa polisi kuchunga maandamano, achukua hao maafisa waende kuchunga boda na aweze kufunga mpaka wa Somalia na Kenya, mambo haya yatakamilika hapa nchini na tutapata wawekezaji wengi. Unajua kipindi ambapo wameweza kutuma warning hapa nchini, unakuta kwamba kuna wale wawekezaji ambao walikuwa wanakuja nchini ama walikuwa wameratibiwa wanakuja nchini, nao ni lazima. Lakini sasa kwa sababu advisory alert imeweza kutolewa, unakuta kwamba wengine wao wanasitisha ziara zao. Anyway, mtazamaji, wazo lako ni lipi baada ya Marekani kuweza kutoa onyo, tishio kwamba huenda wakafanya nini? Yani wameweza kuwapea wananchi wao tishio kwamba wasije wakasafiri maeneo fulani wa fulani kwa sababu yapo na utovu wa usalama. Usicheze mbali, toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.